Yes, mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena wanaohitaji linki sasa, wale ambao haujapata matokeo ya kidato cha sita au matokeo ya walimu na unahitaji linki itakayokusaidia kutazama matokeo hayo moja kwa moja. Matokeo hayo yametangazwa na Baraza la Mitihani la Tanzania, tunafahamu ni tarehe 7 Julai ya mwaka 2025. Sasa matokeo hayo au hiyo linki iko sehemu gani? Nimeleta linki kwenye hii video unaitazama saa hizi, utaibofya ama utaibonyeza, na ukishaibonyeza itakuleta hapa kwenye ni ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA. Sasa linki yenyewe iko sehemu gani? Linki ambayo utaibofya ili kukusaidia kutazama matokeo ya kidato cha sita pamoja na walimu iko sehemu ya description ya hii video unaitazama saa hizi, lakini pia iko kwenye kipengele cha comment, sehemu ya comment ya hii video. Chini ya hii video kuna sehemu ya comment, utabofya, utakutana na comment ya kwanza kabisa. Ni mimi nimekuwekea linki hiyo ambayo ina rangi ya blue, utaibofya ama utaibonyeza, utaigusa, na ukishafanya hivyo itakuleta kwenye hii page ama kwenye ukurasa wa NECTA. Fanya hiyo hatua. Kama hujaipata hiyo link, unaweza pia ukabofya kichwa cha habari cha hii video unaitazama saa hizi. Hicho kichwa cha habari cha hii video ambacho kinasema bofya hapa kuangalia matokeo ya kidato cha sita. Ukishabofya kichwa cha habari cha hii video, basi itakuleta hapa kwenye page ya NECTA. Kama unatazama matokeo ya kidato cha sita, utakuja hapa kwenye news kama unavyoona kwenye hii video, utabofya hapo, na ukishabofya moja kwa moja shule zote za Tanzania bara zitajileta, okay, zitafunguka kama unavyoona kwenye hii video. Sasa ni nyingi. Sasa na mimi nahitaji nipate shule yangu kwa haraka zaidi, nafanyeje? Sasa usikilize kwenye hii video mwanzo hadi mwisho ili kusaidia kutafuta shule yako kwa haraka zaidi. Ukishabofya linki na kukuleta hapa, utakuja kubofya herufi ya kwanza ya jina la shule. Shule yako inaanza na herufi gani? Ukishabofya linki ya kuleta hapa, utakuja kwenye hizi alphabet A, B, C, D, E zinaenda mpaka Z. Utabofya ama utabonyeza herufi ya kwanza ya jina la shule. Kwa mfano, shule yako kama inaanza na herufi A, okay, utabofya hiyo herufi A. Hii inasaidia kuweza kuitafuta shule yako kwa haraka zaidi. Unaona shule ambazo zitakuwa zimebaki baada ya kubofya hiyo herufi ni zile ambazo zinaanza na hiyo herufi. Kwa mfano, nimebofya herufi A, shule zote zinazoanza na herufi A ni chache, na utaweza kuitafuta hiyo shule yako kwa haraka zaidi. Kama ni Arusha Girls, itajileta tu yenyewe, utaibofya hiyo Arusha Girls. Ukishaibonyeza matokeo kwenye hiyo shule basi yatakuwa yamefunguka. Angalia division 1, division 2, division 3, lakini utashuka chini pia huku kuangalia matokeo ya mwanafunzi mmoja mmoja, na wewe utajiangalia hapo na utaweza kupata matokeo yako kwa haraka zaidi. Hizi hatua ni zile zile pia kwa wale ambao wanatazama matokeo, wanahitaji kupata matokeo ya ualimu baada ya kubofya link ambayo iko chini ya hii video, sehemu ya description, lakini pia sehemu ya comment, lakini pia ukibofya kichwa cha habari cha hii video itakuleta hapa. Kama ni matokeo ya walimu itategemea ni grade gani, utakuja kubofya sehemu husika, utafuatisha hizo hatua kuweza kusaidia kutafuta matokeo kwenye shule yako unayoiangalia. Kama umeelewa video hii vizuri, basi hakikisha unabofya subscribe. Chini ya hii video upande wa kulia kuna maandishi meusi yameandikwa subscribe. Bofya hapo na moja kwa moja utakuwa umesubscribe channel yetu. Unaweza ukashare video hii kwa marafiki na